Salheri wa mijini na vijijini waishio mashariki wanasema hawajawahi kuona mabomu yakilipua nyumba mtaani kwao, wamemaka huko Mombasa. Wa magharibi wanasema kuna ujanja wa vijana na kuna weledi wa wazee katika kumtongoza mtoto wa kike. Lakini kusini na kaskazini mwa Kenya wananchi wamepigwa na kutwa kuwaona wabunge wao wakichanwa bungeni. Hii ni baada ya kuchaniana nguo hadharani. Jamani, aibu sio? Usiondoke, habari zako bila shaka tunazo. Hii ni NTV Mashinani na kila siku tunasema hii ni yako. Naitwa Lois Wangoi na hodha wako. Imetimu saa 9:30 saa za Afrika Mashariki. Kaa kitako kama ilivyo ada, tuanze na vidokezo. Familia ya marehemu wakili Calvin Musachi bado inalilia haki baada ya kuuawa kwake mwaka 2019. Wazee wa Nandi wadai mapenzi ya sasa hayatoshi mboga yakilinganishwa na ya zama zao. Vijana kaini jamvi mpashwe.
Wanawake ambao hawana mabwana watafute mabwana waolewe.
Si lazima tuolewe.
Haya.
Si lazima tuolewe.
Na tutakafunga na baadhi ya wanawake wanaosema kuolewa si lazima, bora uhai. Mtazamaji wangu, hayo ndo yetu na bila shaka yanaalika raha, lakini kwanza tuweze kujijuza kitaifa. Mbunge wa EALA Falhada Iman amepigwa marufuku ya siku 90 huku mbunge mteule wa ODM Umi Harun akiomba msamaha bungeni kufuatia kunaswa kwenye video wakipapurana hadi kuangushana chini katika makao ya bunge. Spika wa bunge Moses Wetangula ameusoma uamuzi huo bungeni baada ya hoja ya nidhamu kujadiliwa. Muungano wa wabunge wa kike umeomba wawili hao wapewe nafasi nyingine. Wanajeshi wa KDF wameongoza shughuli ya kutisha ya kulipua na kulibomoa jengo la orofa 9 jijini Mombasa. Jengo hilo lilishuhudiwa kupinda baada ya kudidimia siku kadhaa zilizopita. Taharuki ilishuhudiwa wakati wa kuwahamisha watu na biashara ili kuepuka maafa na hasara. Kufuatia shughuli ya kubomolewa kwa jumba la orofa 9 lililokuwa limepinda kona Kilifi Mombasa, kufikia jana wagonjwa wengi wakiwemo wale wa chumba cha watu mahututi walikuwa wamepondolewa. Mtazamaji wangu mzima mzima, tuingie mashinani. Maelfu ya wanafunzi wamewasili jijini Nakuru kushiriki katika mashindano ya kitaifa ya michezo ya kuigiza na filamu. Maudhui ya mwaka huu yakiwa ni kuishirikisha teknolojia katika mtaala wa elimu ya sasa. Naye mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chisenge alifika kule na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Mashindano ya 63 ya kimataifa ya Drama na Film Festivals yameng'oa nanga hapa Nakuru. Wanafunzi kutoka chekechea hadi vyuo vikuu wakijaja hapa kuonyesha vipawa vyao. Na shule mojawapo ambayo tumeweza kufuatilia uigizaji wao katika jukwaa hii ni ile ya Migingo Girls ambao walikuwa wanaonyesha michezo yao ya kuigiza, mchezo wao wa kuigiza kwa jina Behind the Scenes. Mchezo huo unaonyesha tu baadhi ya changamoto ambazo wanafunzi hao hupitia wakati ambapo wanatengeneza sanaa yao.
Open that door, or else neither of you will board that bus to anywhere.
We put a lot of pressure on the students to perform so that we can be promoted without really thinking of the students and what their position really is.
Dictatorship. Yes! Who is Mr. Chocho?
I am the main character acting as the director, and I feel like I've done my best, my level best, what I can achieve, yes.
Our so-called director came to this.
We don't want it to just end here. We want to stage it to the president and get to Girl and stage it to the East Africa.
We want to reach high.
In our school, they give us time to study and also do drama because at 4 to 6, we do the rehearsals.
Kando na hayo, kuna shule ya Thwake Boys kutoka Trans Nzoia County ambayo walitupa maonyesho yao ya live broadcast wakizungumzia changamoto ama madhara ya utumizi wa mihadarati.
Karibu katika mahojiano ya Simu Live TV. Mimi ni Charles Wanyama.
Mambo kama haya. Ni hayo tu kutoka kaunti ya Nakuru. Jina langu ni Ruth Sarmui Chesenge.
Asante sana Bi Chisenge. Mtazamaji, hii sasa ndio tunasema ni yako tena. Baada ya runinga ya NTV Mashinani kuangazia na kupeperusha taarifa ya masaibu ya vijana kukosa kuoa na kuolewa kwa sababu ya ukosefu wa mawasiliano ya simu katika eneo la Chebarus katika kaunti ya Nandi, wazee sasa wamejitokeza na kujipigia debe mbinu zilizotumika zamani wakati wa kujitafutia mchumba na barafu wa moyo wao. Naye mpiga picha wetu Ken Rob Sigei alipata mwaliko wa wazee hao na kuandaa taarifa ifuatayo. Tuwasikilize.
Enzi hiyo hata sisi wazee ama zamani zile wazee walikuwa na communication hata na wasichana ambaye anataka oa kuolewa, na pia mwanaume alikuwa anataka aoe. Enzi hiyo tulikuwa tunatumia si simu hii ya wakati huu, ni simu yetu ilikuwa ni matawi kuonyesha ya kwamba mimi niko karibu, kuonyesha ishara niko karibu. Hiyo ndio jambo nzuri ambaye tulikuwa tunafanya zamani. Hii ndio ishara, nikiwa mimi nataka yeye, siwezi kupiga pinja ama niite kwa njia nyingine, naita yeye kwa njia ya matawi. Nikifanya namna hii, amejua ule ana report kwangu ya kwamba anataka fanya namna gani, anataka jambo nioe yeye ama niolewe. Na pia hiyo ndio ilikuwa jambo nzuri wazee walikuwa wanatumia zamani, na hiyo ya zamani hiyo ilikuwa nzuri na ilikuwa heshima.
Tena wakati huo ilikuwa wakati nzuri ilikuwa kutoka 1960 62 kuelekea nyuma, tulikuwa tukitafuta miti ingine tunaanza kuchonga, alafu tunapika kama tarumbeta. Akiangalia anajua ni fulani huyo. Saa hiyo anakamata ile nini suka yake anakimbia speed, kwa maana amesikia nini tarumbeta ikilia, anakuwa anaanza kutazama upande na upande, ndio hiyo anakuja mpaka mtoni. Kisha kuja mpaka mtoni, mnaweka ile mtungi kando, mnaenda kando, mnaongea. Kisha saa ile mmemaliza hiyo neno lenu, yeye anakupatia promise ya kuwa umekuwa wangu. Si ilikuwa hata wakati enzi hiyo simu ilikuwa hakuna, pinja ilikuwa kama simu ya mtu. Hata kama kitu gani inatoka na unapika pinja, mtu anakuangalia, unaambia yeye maneno imetokea. Saa hiyo msichana anakuja mpaka mtoni, mnaongea na yeye, kisha ongea na yeye. Saa ile mmemaliza, yeye anaenda nyumbani na ile maji yake. Ukingoja ile maneno yake. Wakati sasa amejua ile kijana ni bwana yangu, kule nyumbani kwao kwa msichana wanaanza kutayarisha.
Alikuwa sinatumia jasusi kutafutia warembo, sinatumia jasusi. Alafu sinapata mwanamke. Sisi natumia hiyo. Siku hiyo hakuna barua, siku hiyo hakuna simu. Ni hiyo mtu sinatuma yeye kwenda ona msichana. Kama msichana iko mbali, sisi napitia mtu jasusi, jasusi, jasusi. Sinatumia jasusi, alafu aende huko, aende tafuta, achunguze msichana ile mimi napenda, ile mimi nataka kuoa.
Mtazamaji wangu, hao ni wazee wa Nandi na mbinu zao za kale za kutongoza. Na tunakuuliza jioni ya leo, je, mahusiano ya siku hizi hayadumu kwa kukosa mbinu mwafaka za kutongozana? Ama syllabus jamani, nyinyi wa mashinani mumeipeleka mbio sana. Ingia pale mashinani yetu ya online uweze kusema nasi, utupe mawili matatu kuhusiana na hilo. Nichukue salamu mbili tu. Tuna David Midonga anasema na watch kutoka Nakuru, na tunaye mwingine Titus kutoka Kitale. Ehe, kando na huyo tuna Dennis Mawira, huyu ni wa Meru. Aha, Noel King anasema mbona hawa wazee wa Meru ati wanaongea kama Raila wewe. Mtazamaji wangu, tuchukue mapumziko mafupi niweze kutafuta taarifa zingine tatu ambazo tunakupakulia ikiwemo hii. Wakazi wa Kericho wawazika wapendwa wao juu ya wengine, mbona serikali ya kaunti iko kimya?
Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix.
New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today.
This is NTV.
Kwa wanaojiunga na NTV Mashinani kwa awamu ya pili, karibuni wageni kwa mashabiki sugu, asanteni sana. Sasa wanafunzi eneo la Lokiriama ni eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, wamesalia njia panda. Hii ni baada ya wahuni wasiojulikana kubomoa madarasa ya shule katika kile kinachokisiwa kuwa ni unyakuzi wa ardhi. Ni taarifa ya Evans Jaola.
Wakiwa wenye ghadhabu, wakazi hao wakiongozwa na Ruben Kebo wanasema kuwa wanaishi kwa hofu kwa sasa, kwani wanavamiwa na wahuni ambao lengo lao ni kunyakua shamba waliokuwa wametenga kwa ujenzi wa shule eneo hilo.
Niliona hatari kama si Mungu kutusaidia tukue wajinga siku hiyo, sisi maisha yetu haingekuweko, kwa sababu tayari wako na listi yetu ya wale ambaye tunasimamia kijiji hii, kwamba watu hawa wakiondolewa kwa hesabu hakuna kitu kingine itawasumbua hapa.
Nashindwa saizi shule ikifunguliwa wataenda wapi? Na ile hali wanasema watoto wenyu wasiteremke kule, watafinywa moja moja. Ni wanani watafinywa?
Wakazi hao ambao ni waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 2008 walipewa shamba hilo la zaidi ya ekari 300 na serikali kama mpango wa kuwapa makazi ya kudumu.
Mahana ile kitu hiko saisi, mimi kama mwenyekiti sikae nyumbani, tunaitisha serikali ama hata kama county commissioner, mkutano iletwe hapa ili wasikie maneno ya hii watu. Hao watu hawana shida, hao watu si wakorofi.
Kwa sasa wakazi hao wameitaka vitengo vya usalama kuanzisha uchunguzi ili kuwasaidia, kwani kwa sasa wanaendelea kuishi kwa hofu. Wakazi wa eneo hili sasa wanaitaka serikali kuchunguza kwamba huenda kuna madai ya unyakuzi wa ardhi katika eneo hili. Evans Jaola, NTV, Trans Nzoia.
Asante sana Evans Jaola, huyo atakuwa mjumbe wetu kuanzia leo. Hayo maeneo ya Trans Nzoia, ukiwa na story mtafute mtazamaji wangu. Tuingie katika mashinani yetu ya online, na tulisema hawa wazee wa Nandi wametoa mbinu za kale, za sasa hivi zina nini? Ruth Mugambi anasema kuna huyu bwana, he told me he's a large scale farmer of more than 300 acres doing maize and wheat, only to learn that ilikuwa ni uongo, na kila siku ananiomba nimsaidie na shilingi 50. Mume wangu sasa. Tupate mwingine ati unakanyaga kubwa kubwa. Hiyo comment na maneno, wacha nisisome hiyo. Mwingine akasema ati nilikuwa nauza maji na njugu, lakini nikamdanganya kwamba ndio ninafungua my first small supermarket pale mtaani. Sasa hivi anapika ugali akitazama NTV Mashinani. Mtazamaji wangu, tuchukue mapumziko mafupi tu, nataka uweze kujua baada ya NTV Mashinani, NTV Jioni inaingia, utarajie nini pale?
Yajayo katika NTV jioni.
Ni ule mwingine ameathirika. Kwanza yeye mwenyewe alikuwa amejenga extension. It was an extension, a staircase ya nje. The developer amesign an indemnity, so we have no issues.
Jumba lililopinda huko Mombasa hatimaye labomolewa. Shughuli muhimu zilisitishwa zikiwemo huduma hospitalini.
I urge you, honorable members, you are called honorable because you are people of honor. And this honor is not yours. It is the honor of the people who send you here.
Mbunge wa Iala Falhada Iman apigwa marufuku kutokanyaga bungeni kwa siku 90 kufuatia aibu ya kutiana makonde na mwenzake mbunge maalum Umi Harun.
Due to fear of victim blaming, intimidation by perpetrators, or lack of trust in police processes.
Wanawake 129 wameuawa kati ya mwezi Januari na Machi mwezi huu, idara ya huduma za polisi yasema.
Nilikuwa nafanya kazi ya ukarani, nikajaribu hata kushika mouse ikanishinda, nikaambia tu mkubwa, kazi imenishinda.
Na katika afya yako leo tunaangazia ugonjwa wa kutetemeka maarufu kama Parkinson.
Dark marks keep coming back. Any tips? Double the vitamin C power. New Garnier Vitamin C Day and Night Serums. Daily with the #1 vitamin C serum to correct dark marks. At night, new 10% vitamin C serum to help prevent their reappearance. Together, twice as fast dark mark reduction. The Power Duo. New Garnier Vitamin C Day and Night Serums. By Garnier, naturally.
Shilingi 1,000. Toka kwa hiyo sanduku. Stoki. Oh, rudisha hiyo pesa kwa sanduku namba 10.
Ongeza ifike 50.
Kwa nini? Nataka ukule popcorn ukitizama runinga, sawa? 100,000 Kenya shillings. 50 inch TV smart thousand Kenya shillings. Yes!
Tuendelee kunena kimashinani. Hii leo katika mahakama ya juu jijini Eldoret, shahidi wa kesi ya mauaji ya wakili Calvins Musachi Ngaira ambaye aliuawa mwaka 2019 katika sherehe na wenzake katika eneo la Annex alitoa ushahidi wa matukio ya siku hiyo. Hii ni baada ya kurejeshwa kwa wito wa mahakama baada ya kuwasilishwa kwa picha za CCTV ambazo kwa muda mrefu hazikuwahi kuwasilishwa. Aidha, marafiki na familia mwenda zake wamekuwa wakililia haki kwa muda huku wakivalia mavazi maalum na kubeba mabango ya kutoa wito wa amani, wakidai kuwa uamuzi wa kesi hiyo umechukua muda kupita kiasi. Macharia Mbogo ambaye amekuwa akifuatilia kesi hii kwa kina anatueleza zaidi.
Tangu tukio hilo kufanyika mwaka wa 2019, Ni kesi ambayo huzua hisia mseto kotini, kwani jamaa, marafiki na familia hujitokeza wakiwa wamevalia mavazi na mabango hata wakiyabeba, ambayo yanaashiria ya kwamba wanatafuta haki ya mwenda zake jamaa wao Calvins Musachi. Na hii leo mmoja wa mashahidi aliweza kurejea mbele ya mahakama kujibu tu maswali yaliyoibuka baada ya kuonyeshwa kwa picha za CCTV mbele ya mahakama.
We lost him in 2019 and the case has been too slow. We have been crying for justice now and then, and we pray that the court is going to do something, because today we were here, we thought maybe things could be ruled out so that justice for Kelvin could be found.
I hope this count from this witness is going to help the court in its ruling, which we hope ultimately will bring to rest this matter, especially for the family and friends of the late Calvins.
Licha ya kesi hii kuonekana kana kwamba inachukua muda mrefu, jamaa, marafiki na familia sasa wana matumaini ya kwamba mahakama itawapa haki.
And we want to thank the court because it is taking up the matter in an encouraging kind of speed. And today we want to report that we are happy.
She has explained everything, and we believe that justice is going to be followed and things are going to work well for us, because there is nothing we are now doing. We are just seated there waiting for justice for our child.
Marehemu Calvins ndio alikuwa ameingia rasmi katika taaluma yake hapa jijini Eldoret kwa muda wa miezi mitatu kabla ya kifo chake tarehe 18 Mei mwaka 2019. Nikiripotia NTV Mashinani, niite Macharia Mbugua.
Asante Macharia. Na shughuli za usafiri zinaendelea kutatizika baada ya barabara za kuingia mji wa Molo kuharibika. Barabara zimejawa na mashimo huku wakazi wakilalamikia ubovu wake ambao umeharibu pikipiki. Barabara za Kibunja kuelekea Peace na Posta Keep Left zimeathirika sana. Wakazi wanamtaka mbunge wa Molo Kuria Kimani sasa awajibike. Mwandishi wetu wa Molo Jimson Ndongo ana taarifa hiyo.
Shughuli za usafiri zinaendelea kutatizika pakubwa kufuatia kuharibika kwa barabara za kuingia mji wa Molo.
Kutoka wakati tulianza maneno ukatuzi, sema kwaje devolution, inaonekana ya kwamba Molo imewachiliwa sana, kwa sababu ukiangalia katika barabara yetu ya the CBD kutoka Posta kuelekea upande baka wa upande wa Peace, hakuna barabara imekuwa na mashimo mengi. Imekuwa barabara ambao hata ambao wapita njia huwa na shida wakati ya kupita pale wanapita, kwa sababu ukiangalia sana hakuna pevu ya wateja. Vile vile tumeona ya kwamba hii barabara wakati waliunda juu juu, kwa sababu inaonekana kama kulikuwa na corruption kubwa sana.
Hii barabara ilinasemekana ya kwamba kandarasi alikuja, mwenye alikuja hakutengeneza hii barabara vizuri na imekuwa mbaya sana. Ni kwa sababu imejaa mashimo na ilitengenezwa hivi hivi majuzi na sasa imeharibika kabisa. Kwa hivyo ninauliza mbunge wetu Kuria Kimani, ukuje ututengenezee hii barabara ya kutoka Kivunja mpaka Posta na kwenda mpaka Keep Left. Na hii ya kwenda hospitali na kwenda polisi imeharibika sana, imejaa mashimo.
Hii barabara ambayo inaenda Kifunja imeharibika sana, na hii barabara muda mwingi unaona mapikipiki zetu ndio zinaharibika, tukiendelea kununua ma spare part na ndio hakuna pesa na hakuna kazi. Tafadhali kama mnajua hiyo barabara wa MP na MCA mshikane ili hiyo barabara iweze kutengenezwa. Na ile mashimo iko kwa hii barabara, unaweza fikiria ni mandizi tunapanda, lakini ni barabara ilitengenezwa na njia ambayo si sawa, na ni barabara ambayo imekuwa ikipitwa na magari mingi ya biashara, na biashara yenye iko ndani ya Molo ni kubwa. Mtutengenezee barabara inaingia stage na ndio ambayo inaingia town ndani ya Molo.
Hii barabara iliundwa kama last year hivi, na ule contractor aliunda hii barabara ni kama alimwaga mchanga ya shamba hapa, kwa sababu hii barabara hata haijamaliza mwaka imeanza kuwa mashimo, na hii mashimo itatuletea accident. Hii barabara kuna watoto wa shule wanapita hapa na watu wazima. Wakati gari zinapotea zitagonga watoto ama zigonge mtu mzima. So tunaomba serikali, badala ya kuenda kupea watu maelfu ya kupiga makofi kwa mikutano huko Mount Kenya, ikuje iunde hii barabara.
Huko Mount Kenya watu kutokea ni ngiri, kupiga makofi ni ngiri, na barabara yetu imejaa mashimo, iko karibu kuleta accident iue watoto wetu. So tunaomba serikali tutengeneze hii barabara kwa sababu hii barabara italeta accident very soon.
Nikiripotia NTV Mashinani kutoka Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndongo.
Asante sana Jimson Ndongo, huyo mbunge mkimwona jamani, mumtag katika page zetu za NTV aweze kuwajibika. Mtazamaji wangu, ndio uhondo wa NTV Mashinani, na kila siku nakwambia hii ni yako, na ili iwe yako kisawasawa, changia kwa kutuma video zako kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ndo hiyo tunakuwekea, tunakupestia katika TV yako. Umeiona hiyo. Ili mradi una simu ambayo ni ya smartphone, najua unayo, maanake naona salamu zinatiririka pale mashinani ya online. Chukua hiyo video tutumie, alafu tutakupanga. Lakini kabla ya hapo, wacha niweze kupanga hawa wa Kericho. Na wakazi wameonyesha ama wamenyosha kidole cha lawama kwenye serikali ya kaunti kwa kushindwa kudhibiti mazingira yanayozingira makaburi eneo hilo. Wakazi hao waliojawa na ghadhabu wanadai zipo changamoto za kiusalama, kwa mfano ukosefu wa taa za barabarani eneo hilo na pia kujaa kwa makaburi ni swala linalowalazimu kuzika miili juu ya nyingine. Winnie Chepkemoi ni mwanahabari wetu wa kule.
Wakazi wa mji wa Kericho wanaiomba serikali ya kaunti ya Kericho kuweza kushughulikia na kuweka ua kwenye eneo hili, kwani hao wanasema kwamba wafu hawajashughulikiwa vilivyo na kwa hivyo hawapumziki kwa amani.
Juzi niliokota mtu kukufa hapa hivi juu ya hii kaburi. Kwa sasa hapa imejaa kabisa. Hata sasa hii kama tunachimba hata mtu sasa hapa tunapata kazi ngumu. Juu ukijaribu kidogo hivi unamwambia songa kando. Imejaa. Hata mtu hii, hata mtu mkubwa sasa hii akipata nafasi hapa lazima ikuwe makini sana. Sasa kama last week tulikuwa tunazika ka mzee ingine hapa hivi. Ukichimba tu futi 1, futi 2.5 kwenda chini hivi, bila mwenye anakuguide, bila mwenye anajua hii mtaa mzuri, unafika tu mafupa hata mkono ya mtu. Tena unaweka tu kando, tena hapo utarudisha kando chi. Huwezi weka mahali juu utaweka tu hapo, unaweka mchanga alafu ukishamaliza tena unarudisha ndani. Juu kaburi imejaa, hakuna nafasi hapa ndani.
Imekuwa mahali kidogo, na tunaomba serikali yetu kuu na serikali ya kaunti watafute mahali pengine, maana hapa imekuwa kidogo, sehemu kidogo, na imetumika kwa miaka mingi.
Winnie Chepkemoi, NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho.
Jongo, tuingia mashinani ya online. Tulikuwa tumekuuliza swali kuhusiana na mada yetu ya jioni ya leo, kutokana na ile story ya Nandi ambapo wazee wanatufunza jinsi ya kutongoza. Tukauliza mambo yako vipi, syllabus hivi sasa iko vipi ama imekimbia zaidi? The Great Engineer, tuende kwa Reri Williams anasema babake bibi yangu alikuwa nifungulie biashara, but later nikaja kujua hata nyumba kijijini kwao hawana. Haya, tunaye huyu Russell Halan anasema hope mnaongelelea Ruto na Gachagua. Mtazamaji wangu, hizo ni baadhi ya feedback ambazo napata muda hunasi. Nataka sasa tuweze kukimbia mbio mbio tufike katika tukafunge, lakini kabla ya kukupa tukafunge, kumbuka mimi ni nahodha wako wa kila siku Lois Ongoe, na nina furaha mpito mpito kila unapoitika mwito wa kuweza kufika katika NTV Mashinani. Na ilivyo ada, kabla ya kuhitimisha, huwa tunakafunga kimtindo mtindo. Hii leo mabinti wamejitetea eti kuolewa si lazima. Kwa nini? Kwa heri, tukutane kesho panapo majaliwa ya Maulana, tukafunge jamani.
Wanawake ambao hawana mabwana watafute mabwana waolewe.
Si lazima tuolewe.
Haya.
Si lazima tuolewe.